Gani mpenzi mtazamaji wangu wa kipindi changu katika channel hii ya Eliud Ishengoma TV, nakukaribisha tena tuanze pamoja au tuende pamoja. Natumaini wewe ni mzima wa afya, karibu sana. Tunaenda kuziangalia mbinu sita ambazo zinatusaidia kutatua au kupita katika hali ngumu. Na hizi mbinu sita zimekuwa proposed au zimeandaliwa na mwandishi mmoja anaitwa Stephen, ambaye kitabu chake anasema The Seven That Will Make People Effectively. Hicho kitabu chake kinaweza kuziidentify hizo mbinu zake vizuri tu. Mbinu ya kwanza anasema uhuru wa fikra. Uhuru wa fikra. Unapokuwa katika nyakati ngumu, mpenzi mtazamaji, ni vizuri ukatengeneza mind yako vizuri. Kama unakumbuka tulianza na vipindi vya kutengeneza mindset, saikolojia mind. Kwa hiyo na hapa tunapozungumzia hivi tunazungumza kwamba utengeneze fikra zako vizuri. Fikra utatengenezaje? Lazima uwe ni mtu wa kusoma makala ambazo zitakusaidia kukupigisha hatua, kusongesha hatua inayoelekea mbele. Alafu kingine ni vizuri kuchangamana na watu ambao pia wana mawazo sawasawa na wewe. Unajua mtu anaweza kukaa katika kipindi ambacho ni kigumu au katika hali ngumu ya maisha au katika hali ngumu ya masomo, katika hali ngumu ya ndoa, katika hali ngumu yote, kwanza mambo yote, lakini unajikuta pia marafiki alionao ni wale ambao pia wanamkatisha tamaa. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji na wote wanaotazama, na kushauri sana uwe na uhuru wa fikra, fikra zako, mindset yako iwe katika lile jambo ambalo unaliwazia. Na pointi ya pili tutasema kwamba itaenda kusema kwamba kuboresha mtandao, jenga mtandao wako mzuri. Jenga mtandao wako vizuri. Unajua tunazozungumzia mtandao huu ni mtandao wa watu ambao utakusaidia kukuimprove, kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na maana ukisha kuwa na watu sahihi, wanasema kwamba ndege wanaofanana wanaruka pamoja. Kwa hiyo lazima utafute na wewe mbinu sahihi ambazo zitakusaidia, unajua, ili uweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo boresha mtandao, kuza mtandao wako. Unaweza ukaingia watu wengine ambao umesoma nao, umefanya nao kazi, umetoa nao kwenye harakati tofauti tofauti za maisha yako, ukajua kwamba kuna mtu sahihi huyo, ukimshirikisha jambo langu ili hata kama nyakati ngumu hizi za fedha, nyakati za ndoa, nyakati zote ngumu ambazo unazijua, anaweza kukusaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Biashara mzuri, wewe ni mwanafunzi pia, wewe ni baba, mama kwenye ndoa, wewe ni vyovyote vile unatoa huduma yote, ni daktari, ni engineer, mtu yote. Jaribu kuwa mzalishaji mzuri, kuwa mzalishaji mzuri. Ni pointi ya pili. Ya tatu kwamba lazima uwe mzalishaji mzuri. Stephen Covey anapoizungumzia point ya kwamba uwe mzalishaji, anaangalia lazima uwe na consistency, uwe na mwendelezo katika uzalishaji wako, lakini pia lazima uweke plan, uweke mipango mizuri ya kinifu za kusaidia katika uzalishaji wako unaofanya uwe vizuri. Unaposema uboreshe uzalishaji, hakikisha kwamba uzalishaji wa huduma yako, uzalishaji wa bidhaa yako, uzalishaji wa jambo lote ambalo unalifanya liwe katika level nzuri, ili uweze kuingia katika ushindani na watu wengine wanavyofanya. Watu wengi wameweza kushuka hapa kwa sababu wameshindwa kuboresha, lakini kuboresha utapata wapi? Lazima uwe ni mtu wa kufuatilia kile kitu ambacho unakizalisha. Labda kama unatoa huduma fulani, unatoa bidhaa fulani, wewe ni mwanafunzi, lazima uwe ni mtu wa kusoma sana, uwe ni mtu wa kusikiliza video, uwe ni mtu wa kusoma makala tofauti tofauti. Tusiwe wavivu sana kusoma kwa sababu vitu vingi vimeandikwa katika uandishi. Kwa hiyo nakushauri sana na nakuomba. Watu wengi tumekwama hapa kwa sababu tu tumeshindwa kuwa wafuatiliaji wa vitu hivi. Kwa hiyo nakusihi sana mpenzi mtazamaji, tuwe watu sana kufuatilia hivi vitu ili ikusaidie katika kuhakikisha kwamba bidhaa unayotoa, huduma unayotoa inakusaidia katika ile nyakati ngumu sana ambazo unakuwa unapitia. Point nyingine ya tatu inasema mipango. Weka mipango ya muda mrefu, weka mipango ya muda mrefu. Kwamba long term plan zinakusaidia sana kujua mipango niliyo nayo ya muda mrefu, na mipango ya mwaka mmoja, mipango ya miaka miwili, mipango ya miaka mitatu. Unaweza kuona kwamba rais anaingia kwenye madaraka, anaweka mipango, ilani yake anasema kwamba uwe na mipango ya miaka mitano. Kwa hiyo hata wewe mpenzi mtazamaji unapokuwa unatazama hapa, ujue kwamba lazima mipango yako yoyote ile, uwe ni mwanafunzi, uwe ni mfanyakazi, umeanza kazi, uwe ni mtu yeyote yule, lazima uhakikishe kwamba mipango yako ni ya muda mrefu. Kwa hiyo uweze kufanya hivyo yote, lazima uwe na draft. Utengeneze draft yako ambayo itakusaidia uandike kwamba plani yangu nilionayo ya kwanza ni hapa, ya pili ni hapa. Mipango ukisha kuwa na mipango ya muda mrefu, ni vizuri ukazi analyze au pia ukazi summarize kwamba na mpango wa namna hii. Kesho yake ikifika unaangalia kwenye mpango wako ni kitu gani umeweza kukifanya. Kesho yake nyingine unaangalia nimetimiza kipi. Kesho yake unaangalia nimetimiza kipi. Mwisho wa siku utajikuta mambo yako yanatimizwa vizuri kwa sababu ni mtu ambaye tayari umejizatiti, umeamua kwamba bwana, kila siku itakayokuwa inapita mipango yangu naangalia mpango nimekamilisha kipi, nimekamilisha kipi, nimekamilisha kipi. Hiyo itakusaidia sana kujua kwamba mipango niliyo nayo katika nyakati hizi ngumu zimeenda vizuri. Lakini kama una mpango muda mrefu na pia ukipita kwenye nyakati ngumu kaona bwana, katika nyakati hizi ninazopitia mipango hizi basi ndo kabisa imekufa, Ujue moja kwa moja au utaweza kufika katika nyanja unazotaka ufikie. Na ndio maana kuna jambo nasema kwamba jifunze sana kuhakikisha kwamba katika nyakati ngumu ndio unajifunza vitu vipya. Tulijifunza kitu kimoja tunasema kipindi kilichopita kwamba tuache tabia ya kugairisha, tuache tabia ya kuwa na hofu, tuwe na confidence, tuwe na ujasiri. Pointi nyingine ambayo jamaa ameizungumzia au mwandishi ameizungumzia, anasema kwa mwepesi wa kubadilika. Tunapozungumzia kwa mwepesi wa kubadilika, lazima tumeanza na pointi ya kwanza kwamba lazima uwe na uhuru wa fikra. Sasa tunapozungumzia uhuru wa fikra, maana yake jitahidi sana katika nyakati hizo ngumu, katika hali ngumu ambayo unaipitia, uwe mwepesi wa kubadilisha mawazo yako. Unaweza kuona watu wengine wanajinyonga, watu wengine wanakata tamaa, watu wengine wanakimbia familia, watu wengine wanaacha kazi. Mwanzilishi wa WhatsApp alipoanza alikuwa ni mfanyakazi wa Facebook ya? Na baadaye akaacha akaenda kuomba kazi ya umma, akakataliwa. Lakini unaona kumbe hiyo ndio ilikuwa point yake ya kwanza ya kwamba hii point ya after rejection, ngoja nianze kutengeneza WhatsApp. Kwa hiyo tunapojifunza kuwa mwepesi wa kubadilika, na sisi tujifunze kubadilika. Unapofeli hatua ya kwanza sio kwamba ndio umefeli. Mwanzilishi wa Alibaba Jack Ma, wote walifanya hivyo hivyo. Aliomba kazi mara nyingi akakosa, mwisho wa siku akaja na wazo la kuanzisha kipindi, kuanzisha biashara mtandaoni ya Alibaba. Ni watu wengi sana mafounder ambao wamekuwa katika hali za kubadilika mawazo. Kwa hiyo lazima tuwe mwanadamu ambao tunabadilisha. Unabadilika kila nyakati, unaenda na wakati unavyoenda, wakati unavyoenda. Sasa hivi ni kipindi cha sayansi na teknolojia. Kwa nyakati hizi sio nyakati tena za kuanza kufikiri vitu tofauti tofauti ambavyo unajua kwamba katika mipango yangu na hiki ninachokifikiri ni vitu viwili tofauti. Mpenzi mtazamaji, pointi yetu ya mwisho anasema kwamba jipange upya, jipange upya. Unapojipanga upya lazima uwe mwepesi kuhakikisha kwamba ni mtu wa kutengeneza safari za hapa na pale. Unapojipanga upya katika nyakati hiyo ngumu, kubali kukubaliana na hali ya usafiri. Unaweza kutengeneza mambo yako yakaenda vizuri, ukaanza kupata appointment kwamba bwana njoo tuelekeze sehemu fulani, njoo tuelekeze sehemu fulani, au leta bidhaa yako sehemu fulani, bidhaa yako imekuwa nzuri, umeboresha, umeenda nyakati za kwenda. Kwa hiyo bwana, leta biashara Morogoro, leta biashara Dodoma, leta biashara zako, leta huduma yako, njoo huduma yako Iringa, Mbeya, wapi, mpaka nje ya nchi. Unapotengeneza mtandao wa kusafiri, unaweza kwenda mpaka nje ya nchi, ukaenda Kenya, ukaenda Uganda, ukaenda mpaka nchi za Ulaya. Yote nini? Kwa sababu nyakati zile zile ngumu uliweza kutafuta mbinu mpya za kuweza kuendelea vizuri. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, ninaamini kwamba katika mbinu hizi ambazo tumekuja nazo leo, na ni kipindi hiki ambacho yamkini ni wewe unatazama, yamkini jirani yako, yamkini ndugu yako, yamkini ulishapita huko nyakati ngumu, na kuomba katika hizi mbinu sita kuna moja itakusaidia ili ikusaidie au ili uweze kutoka katika pointi moja kwenda pointi nyingine. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na naamini utakuwa umepata kitu na kitakusaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nimeona hizi zitakuwa ni njia mbadala sana katika kipindi hiki cha mwaka 2020 ambayo itakusaidia wewe na mimi pia kutoka katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Asanteni sana na usiache kusubscribe. Pia nifuatilie katika page yangu ya Facebook kwa jina la Eliud Ishengoma page, ELICO, ambayo pia linapita katika screen. Utakuwa unaangalia kwenye screen, WhatsApp itakuwa inapita kwenye screen. Nafikiri tuko pamoja. Opportunity is fortunity. Karibuni sana.
Ili usipitwe na video zetu, tafadhali bonyeza subscribe hapo chini, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kutazama video zetu. Asante.